Za kilimo kata, kamati ya siasa ngazi ya kata, kamati za siasa za matawi na wazee maarufu, viongozi wastaafu na mwenyekiti ngazi ya kata. Mimi kwa majina naitwa Boaz Zilalie, jina maarufu naitwa Msamaria. Ukiona kuna Msamaria ndio mimi. Mimi ni katibu mwenezi kata ya Nyachenda. Kama tulivyokubaliana kwamba leo tutakuwa na kikao kidogo na watumishi wetu ngazi ya elimu. Nafikiri ndugu mwenyekiti, kama ulivyotutuma tumetekeleza, na wale walioalikwa nafikiri 80% watakuwa wameshahudhuria tayari. Kwa maelekezo tulikubaliana awepo mratibu elimu kata, walimu wote ngazi ya kata, wakuu wa madhehebu, mkuu wa shule Ikimwanya, wenye viti wa vijiji vyote viwili, watendaji wa vijiji vyote viwili, mtendaji kata ya Nyachenda, wenye viti wa matawi CCM Mwali na Nyachenda na makatibu wao. Lakini tuliwaalika wakuu wa madhehebu, tukasema tuwakilishwe na watu wawili. Mwali tulikubaliana tuwakilishwe na Muislamu, lakini Nyachenda tuwakilishwe na mchungaji wa Anglikana, wenye viti wa kamati za shule, lakini wapo viongozi wa stafu, lakini wapo wadau mbalimbali na wapo waandaji wa sherehe hii au kikao hiki ambao ndiyo kamati ya siasa ngazi ya kata. Tumeona sisi kama chama basi tuwaite walimu tuwapongeze kwa kazi mlioifanya kwa mwaka huu wa 23. Tumefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumependa tuitane tupongezane katika hayo. Hivyo kwa mujibu wa ratiba yangu, niombe nichukue nafasi hii nimkaribishe katibu kata wa kata ya Nyachenda, basi mruhusu mwenyekiti wetu atufungulie kikao hiki. Katibu kata, karibu.
Sherehe safi safi. Basi bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Gershom Mwadulege, katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata Nyachenda. Karibuni sana kwenye mahafala hii fupi. Niombe kwa heshima na taadhima ni mwinue Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kutufungulia sherehe hii. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ufunguzi.
CCM oye! CCM safi! Safi! Samia oye! Oye! Mama Samia oye! Oye! Dr. Mpango oye! Oye! Ndugu zangu, kama katibu mwenezi alivyosema, baada ya mitihani kamati ya siasa tuliona ni vema tukae na walimu, na ndiyo kikao hiki. Tuliona tuwe na walimu, tuwe na wachungaji, tuwe na wadau na wastaafu na mabwana shamba. Nadhani malengo yetu yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo naomba niwakaribishe katika kikao hiki ambacho kikao hiki ni cha kuwapongeza kwa kweli walimu. Naomba nitamke kwamba kikao hiki nimekifungua.
Kata ya Nyachenda oye! Oye! Basi baada ya mwenyekiti wetu kutufungulia kikao hiki, irudishe kwa katibu kata naye ili tuendelee na utambulisho wa wale tuliopo kwenye ukumbi huu, ili tunapoendelea na kikao hiki tujuane kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Basi katibu kata, karibu kwa utambulisho.
Basi tunaendelea na utambulisho.
Niombe kamati ya siasa ya kata mahali walipo wasimame watupungie mkono. Katibu wa vijana wa kata CCM mahali alipo asimame apunge mkono. Hajafika. Mwenyekiti wa vijana kata CCM mahali alipo asimame na kupunga mkono. Mwenyekiti wa UWT CCM kata asimame na kupunga mkono. Makatibu tawi CCM mahali walipo wasimame wapunge mkono. Mwenyekiti wa matawi CCM mahali walipo wasimame wapunge mkono. Mzee mstaafu mwenyekiti wa CCM kata aliyewahi kutuongezea kata yetu upande wa Chama cha Mapinduzi, tunaomba ainuke aweze kusalimia. Mwenyekiti wa Nyachenda wa kijiji aliyewahi kuongoza kijiji hiki, tunaomba asimame aweze kusalimia. Katibu kata wa Chama cha Mapinduzi aliyewahi kuongoza kata hii upande wa Chama cha Mapinduzi ainuke na kutusalimia. Wadau mbalimbali waliohusika kuwezesha sherehe hii, niombe mahali walipo wasimame na kupunga mkono. Kamati ya mahemezi na wapishi kama wapo, tuombe wasimame wapunge mkono.
Wakiongozwa na nani?
Mwandishi wa habari toka Dambuka Studio asimame na kusalimia. Baada ya utambulisho huo, niombe mratibu wa elimu kata asimame atambulishe ugeni uliopo upande wa elimu. Karibu.
Asante ndugu kiongozi kutambulisha wageni ambao wametufikia kwenye upande wa elimu. Tumezikaribisha shule zote za msingi kutoka katika kata hii. Niombe walimu waanze kusimama, tukianza na wenyeji. Shule ya msingi Nyachenda wasimame watupungie mkono. Shule jirani Nyakasanda nao wasimame watupungie mikono. Asante. Lakini pia shule ya msingi Mwali nao wasimame watupungie mkono. Asante. Shule ya msingi Nyakelela nao pia wasimame. Asante. Lakini pia wapo viongozi wa shule hizo, niombe nao mmoja baada ya mwingine wasimame wapunge mkono, tukianza na Nyachenda. Ndipo Nyakasanda, Mwali naona ametoka. Nyakelela. Asante. Viti wa kamati za shule ambao wamefanikiwa kufika hapa wasimame watusalimie, tukianza na Nyachenda. Nyakasanda, karibu. Mwali naye mawasiliano kwa mazuri. Nyakelela nao nadhani hawapo. Asante. Kwa upande wa sekondari mawasiliano yakuwa mazuri, kwa tumeweza kuwa naye hapa, nilielekezwa naye kumwalika, lakini mawasiliano yakuwa mazuri, kwa hiyo nadhani hata kuwepo katika hafla hii. Asante, naomba kuwasilisha.
Bwana shamba ngazi ya kata
CCM oye! Basi kwa sababu kuna mrishi.
na.
Basi Niombe kusoma taarifa. Utangulizi. Kata ya Nyachenda ina jumla ya shule za msingi 4 ambazo ni Nyachenda, Nyakasanda, Mwali pamoja na Nyakelela. Usajili. Jumla ya wanafunzi 296 walisajiliwa kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la 7 mwaka 2023. Aidha, mchanganuo wa usajili umeonyeshwa katika jedwali. Shule ya msingi Nyachenda ilifanya usajili wa wanafunzi 92 ambao kati yao wavulana ni 45 na wasichana ni 47. Lakini waliofanikiwa kufanya mtihani kwa maana kuhitimu walikuwa ni wanafunzi 90 ambao kati yao wavulana ni 45 na wasichana ni 45. Na hivyo kufanya asilimia ufaulu kuwa asilimia 97.8. Shule ya msingi asilimia ya usajili kuwa asilimia 97.8. Shule ya msingi Nyakasanda waliosajiliwa walikuwa ni 48 kwa maana ya wavulana 31, wasichana 17. Na waliofanya mtihani wavulana 30 na wasichana 17, jumla 47. Hivyo waliofanya mtihani wanafanya kuwa asilimia 97.9. Shule ya msingi Mwali waliosajiliwa walikuwa ni wavulana 49, wasichana 53, jumla 102. Lakini waliofanikiwa kufanya mtihani walikuwa ni wavulana 49 na wasichana 50, jumla 99. Na hivyo kufanya jumla ya asilimia ya waliofanya mtihani kuwa 97.1. Shule ya msingi Nyakelela waliosajiliwa kufanya mtihani wa darasa la 7 walikuwa ni wavulana 21, wasichana 33. Na hivyo kufanya jumla waliosajiliwa kuwa 54. Waliofanya mtihani walikuwa wavulana 21 na wasichana 33. Waliofanya jumla kuwa 54. Kwa hiyo asilimia ya ufaulu, asilimia ya waliofanya inabakia kuwa asilimia 100, kwa maana kwamba hakuna ambaye hakufanya mtihani kwa shule ya msingi Nyakelela. Taarifa ya matokeo na ufaulu kishule. Baraza la Mitihani la Tanzania limekwisha tangaza matokeo ya mitihani ya kitaifa darasa la 7 mwaka 2023. Mchanganuo wa ufaulu kwa shule za kata ya Nyachenda umeonyeshwa katika jedwali kama ifuatavyo. Ukiangalia pale kwenye jedwali kuna shule zimeorodheshwa pale za kata yetu kwa maana Nyachenda, Nyakasanda, Mwali na Nyakelela. Waliofanya mtihani shule ya msingi Nyachenda walikuwa ni wanafunzi 90. Waliofaulu wasichana wako 44, wavulana wako 44, wasichana wako 41, jumla wako 85. Kwa ukiangalia takwimu kwa waliosajiliwa, waliofanya na waliofaulu, unakuta kwamba watoto watano shule ya msingi Nyachenda hawakufanikiwa kufaulu mtihani wa darasa la 7. Na hivyo asilimia ya ufaulu kuwa asilimia 94.4. Na wastani wa ufaulu kishule ni 162.311. Shule ya msingi Nyakasanda waliofaulu walikuwa ni 44. Sasa ukiangalia waliofanya mtihani walikuwa ni 47 na waliofaulu wako 44. Ukifanya mahesabu ya kawaida ya kutoa unaona kwamba ambao hawakufaulu ni watoto watatu tu katika shule ya msingi Nyakasanda. Na hivyo kufanya asilimia ya ufaulu kuwa 93.6, lakini wastani wa ufaulu kishule kuwa 171.8723. Shule ya msingi Mwali waliofanya walikuwa 99, lakini waliofaulu wavulana wako 47, wasichana wako 45, na hivyo jumla kufanya waliofaulu Kuwa 92. Kwa hiyo 99 ukitoa watoto 92 waliofaulu, utaona kwamba ambao hawakufaulu wako watoto 7, ambayo inafanya asilimia ya ufaulu kuwa 92.9 na wastani wa shule kwa ufaulu kuwa 100 walipata 157.4646. Shule ya msingi Nyakelela waliofanya mtihani walikuwa 54 na waliofaulu walikuwa 49. Hivyo ukitoa 54 kwa 49 unaona kwamba watoto ambao kufanikiwa kufaulu mtihani huu walikuwa ni watoto 5, na hivyo kufanya asilimia ya ufaulu kuwa 90.7, na wastani wa ufaulu kishule wamepata 153. Kwa kuzingatia wastani wa ufaulu, unaona kwamba shule ya msingi Nyakasanda wamefanya vizuri zaidi, wakifuatiwa na shule ya msingi Nyachenda, Mwali, ndipo Nyakelela. Hivyo jumla ya wanafunzi 270 kati ya wanafunzi 290 waliofanya mtihani wamefaulu, ambao ni sawa na asilimia 93 ya ufaulu kikata. Aidha, kwa matokeo hayo ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 41 ya ufaulu mwaka 2022 hadi asilimia 93 kikata ya ufaulu mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 52. Ombi. Pamoja na matokeo mazuri yaliyopatikana, shule za msingi katika kata ya Nyachenda zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa vyoo. Aidha, kuna shimo la choo ambalo limechimbwa kwa muda mrefu katika shule ya msingi Nyachenda na kujengwa ukuta wa ndani. Hivyo, kwa maelezo hayo, tunakuomba ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyachenda uone namna ya kusaidia mwendelezo wa ujenzi wa shimo hilo la choo. Shukrani. Kwanza kabisa, shukrani za pekee zikuendee wewe mwenyekiti kwa kutambua juhudi zilizofanywa na walimu wa kata Nyachenda na hatimaye ukaamua kuandaa tafrija hii siku ya leo. Pili, shukrani ziwafikie wadau wote wa elimu ambao wamekuwa pamoja nasi mpaka kufikia matokeo haya kikata, kwa maana ya wanafunzi, wazazi, walimu, kamati za shule, viongozi wa chama na serikali, pamoja na maafisa elimu kutoka halmashauri ya wilaya ya Kasulu kwa ufuatiliaji na ushauri katika masuala ya kielimu. Tunaomba ushirikiano baina ya wadau wote wa elimu na jamii kwa ujumla uzidi kuimarishwa ili tuendelee kupata matokeo mazuri zaidi, kwani inawezekana. Mwisho, tunakutakia kila laheri na Mungu akubariki. Asanteni, naomba kuwasilisha.
Safi. Safi. Walimu wote safi. Safi. Asante sana. Nafikiri bila kupoteza muda, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa matukio ambayo yametukia hasa upande wa elimu, kwa sababu mwaka jana kata Nyachenda hatukuwa na furaha kama hii ambayo tulionayo upande wa elimu, lakini mwaka huu mumetia moyo sana viongozi wa chama pamoja na serikali. Kazi ambayo imefanyika imekuwa ni nzuri, kwa tunawapongeza sana. Sasa kusema hayo, niombe mwenyekiti ainuke na kusalimia. Hapana, na Kuweza kusema machache kwa ufupi. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
CCM hoye! CCM safi! Ndugu zangu walimu, nina furaha kweli, na ninyi wenyewe walimu ndio mmenifanya niwe na furaha. Nikaona furaha yangu haiwezi kuishia kule, hapana. Nikawashirikisha wenzangu kamati ya siasa, tukakubaliana hatimaye furaha hii tukae wote hivi. Ninyi wenyewe mnakumbuka mwaka uliopita, walioenda Kimwanya waonyeshe mkono. Nadhani tuliofika Kimwanya tuliona aibu zilizokuwa pale, tulivyosimamishwa shule zetu zikiwa za mwisho. Sasa mmenifanya kuwa na furaha. Lengo la kikao hiki ni kuwapongeza walimu, wala hakuna agenda nyingine, ni kuwapongeza walimu kwa kazi ambayo mmeifanya, kututoa kule mlipokuwa, tulipokuwa kule na kutuleta hapa. Mnastahili pongezi. Unajua sisi Waha sijui ni Wanyachenda tu, sijui kama na vijiji vingine vitakuwepo. Mtu akifanya vizuri, hebu mpongeze. Sasa jirani akishindwa kukupongeza, hebu jipongeze na wewe basi. Nimeona tuwaite tupongezane hapa. Mwanteturuye. Wengine hawajui kikia, lakini haka lugha huwa nakapenda kweli, yaani ni katamu kwa kusema kiha kwamba mwanteturuye. Wale Wanyakasanga umeelewa? Hebu anaelewa mwambie.
Mimi mwenyewe na mkono hapa kuvika nguo.
Simamishwa mnasimama kwamba shule zenu zimekuwa za mwisho. Ukiangalia Nyachenda hatustahili kuwa wa mwisho. Kata ya Nyachenda hatustahili kuwa wa mwisho, kwa sababu mahindi tunayo tunalima, muhogo tunalima, maharage tunalima na tuko barabarani. Kwa nini tuwe wa mwisho? Mnakumbuka kikao kilichopita pale, kama walimu waliokuwepo mlisema mkitupa chakula tutafanya vizuri. Si mnakumbuka walimu? Nikawauliza, hivi kweli tukichanga chakula kweli wazazi na ninyi walimu mtajitahidi? Mkasema ndio. Nimeona mlichokisema kiko sahihi walimu. Mmetia moyo kwa kweli sisi wenye chama. Unajua mkitembea kwamba kata yenu ni ya mwisho, mnajiuliza kwamba tumekosa nini? Walimu wapo, madarasa yapo, chakula kipo, kwani tuwe wa mwisho? Malengo ni hayo. Kwanza kabisa, mmejitahidi, tumefanya vizuri kama mtu kwa nafasi yake, ambapo tunatarajia mwaka ujao tusikie kwamba kuna angalau katika kata yetu angalau ya tatu, ya nne, hata ya kwanza inawezekana. Kwani wanaokuwa wa kwanza si walimu yene kama nini? Sasa chakula wanachakula si maharage na mswasoya. Sasa kwa nini sisi tuwe wa kwanza? Maana hata mwaka uliopita walikuwa wakina nani? Wakina Felix wakina nani? Walikuwa wa kwanza.
La kwanza ni kupongezana. La pili, tukishamaliza sasa kupongezana, sema tena kwa sababu watendaji hawapo na wenye viti. Inatakiwa tuhakikishe wote waliofaulu hapa waende Kimwanya. Tusiishie kusikia kwamba wamefaulu wangapi. Tunataka watu wafaulu waende Kimwanya. Maana Samia si amejenga madarasa. Sasa si wanatakiwa watoke hapa waende Kimwanya? Ni jukumu sasa la serikali. Sasa hawapo. Mtendaji wa kata hayupo, lakini nadhani mratibu utakuwa nalo hilo. Wanaenda Kimwanya, ufaulu wetu utakuwa umekamilika. Kwa hiyo nadhani wenye majukumu hayo, viongozi wanaobeba jukumu hilo natakiwa walibebe kwa nguvu zote. Tukishamaliza watoto wakienda Kimwanya, lingine la watatu hapa, kwa akili yangu najiuliza ni kwa nini tumefika hapa na ni kwa nini siku zile tulikuwa kule. Nimeona kumbe hata haka ka chakula kanachangia, ka chakula mashuleni kanachangia kutufikisha hapa. Naomba tusaidiane kuhamasisha hili, angalau darasa la 4 na darasa la 7, haya madarasa ya mitihani yapate chakula shuleni. Nadhani hilo viongozi wote tusaidiane, hilo liwe ni jukumu letu sote, hasa wa Mwali kweli. Nadhani hapa Nyachenda kidogo mmeshatuelewa, wazazi wameshatuelewa tayari, chakula wamepata, na ndiyo maana kwa kiasi wamefika hapa. Mtoto hawezi kufaulu wakati anashinda njaa, wakati chakula tunacho. Kwani tumeshindwa nini? Angalau basi darasa la 7 na darasa la 4 wapate chakula shuleni. Tuko pamoja? La 4, walimu muendelee kukazana kweli na muendelee kutia moyo. Yaani mkikazana mwaka ujao sitakuja hivi, nitakuja sawa sawa. Yaani Mungu akitupa uhai, Mungu akitupa uhai, sisi na wadau si hawa hapa. Hata hivyo wadau wa Mwali walikuwepo, wanazarura, wengine tena wanazarura, hapa pamejaa. Nina wadau wana hamu kweli, wanasema mkifanya vizuri watafanya vizuri zaidi. Nyachenda hoye, Mwali hoye, Nyakerera hoye, Nyakasanda hoye. La mwisho ambalo tungeelekeza sana kwa serikali ni ujenzi wa vyoo. Kwani tunashindwa nini kujenga vyoo? Watendaji hawapo. Nitaka niwaambie tufungue kile choo kimeisha. Ili mtendaji na mwenyekiti ni rafiki yangu kweli, lakini atakuwa rafiki yangu zaidi kile choo kikiisha, kwa sababu mpaka sasa hela ipo. Sasa imekaa kule inafanya nini?
Walete ile hela ijenge choo. Kwa ningeomba tunapofungua kile choo kiwe kimeisha, kwa maana hela ipo. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, naomba nisiwe na mengi. Kwa kweli binafsi tumefarijika, hasa ngazi ya kata. Tuombe muendelee kuwa na moyo huu, tushirikiane kwa kila jambo mtakaoliona linaenda pembeni, hebu tushirikiane. Tuko tayari kuwasikiliza na tuko tayari kutekeleza. Naomba niseme mengi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa mratibu wetu elimu kata ya Nyachenda, niombe basi mwenyekiti wa kikao hiki utuendeshee maoni kwa washiriki wote ambao wameshiriki kwenye kikao hiki. Basi ni nafasi yako, wape nafasi kama watakuwa na mawazo, wana ushauri, ili basi kikao hiki ukiongoze, baadaye tuende na ushauri kutoka kwa washiriki wetu, ili baadaye tupate namna ya kuweza kuziendeleza shule zetu na hatimaye tufanye vizuri zaidi hata hapa. Nimesikiliza kuna tatizo la vyoo, mambo mbalimbali. Basi uzuri tuko humu kuna wadau wa elimu, lakini tumo viongozi, yale tukaipata hapa.